Mashabiki wa soka hususani mashabiki wa Simba wamekuwa wakijiuliza Mpanzu lini ataonekana uwanjani, lini ataanza kucheza. Wengine wameshaanza kupanga vikosi vyao mapema wakimweka Mpanzu pamoja na Feitoto ambao wote wanasemekana katika dirisha dogo la usajili mara baada ya kukamilika wataanza kucheza ndani ya kikosi cha Simba. Lakini ishu ya Mpanzu kucheza Simba ipo hivi. Dili la winga mpya wa Simba Mpanzu tangu anatoka DRC Congo hadi anatua Bongo na kusaini mkataba wake wa miaka 2. Basi kaa kwa kutulia ufahamu kinachoendelea kwa star huyo, lini ataanza kuonekana rasmi uwanjani. Kumekuwa na mijadala mbalimbali katika vijiwe vya kahawa na mitandaoni, huku kila mmoja akisema lake kuhusiana na Mpanzu kuruhusiwa kuanza kuichezea Simba. Katika mijadala hiyo, upande mmoja unadai Mpanzu ataanza kuonekana Simba mara tu baada ya hatua makundi ya kombe la shirikisho Afrika itapoanza Oktoba mwaka huu, wengine wakidai haiwezi kuwa haraka hivyo. Ukweli ni kwamba Simba tayari imeshamalizana na Mpanzu, lakini ishu iliyobaki ni kuingizwa kwenye mifumo wa usajili ili kuanza kazi rasmi. Mpanzu aliyesajiliwa na Simba kutoka AS Vita DRC Congo anaweza akaanza kucheza Disemba 16 mwaka huu baada ya usajili wa dirisha dogo hapa nchini kufunguliwa Desemba 15 ili apate kibali cha kucheza kombe la shirikisho Afrika. Simba imetinga hatua ya makundi baada ya kuondoa Al Tripoli ya Libya kwa jumla mabao 3-1. Lazima Mpanzu awe na leseni ya kucheza ligi kuu bara kama ambavyo kanuni za shirikisho la soka Afrika CAF zinavyotaka. Weekend iliyopita wakati Simba inacheza dhidi ya Al Tripoli, Mpanzu alikuwa jukwani. Baada ya mechi kumalizika, mashabiki walizonga gari la mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu hiyo Salim Try Again ambalo alipanda mchezaji huyo. Ilichukua takriban dakika 4 mashabiki wakiwa wamelizonga gari hilo wakimtaka winga huyo apande juu ili awapungie mkono, lakini jambo hilo lilishindikana baada gari hilo likaondolewa. Simba ilipanga kumtambulisha mchezaji huyo kabla ya kuanza kwa mchezo huo wa mtoano wa kombe la shirikisho Afrika uliochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Haikuwa hivyo kutokana na gari lililombeba mchezaji huyo kuchelewa kufika uwanjani. Try Again alipoulizwa juu ya utambulisho wa Mpanzu amejibu, kazi ya kutambulisha wachezaji ni ya meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ally. Kwa upande wa Ahmed Ally amesema dili la Mpanzu limefika asilimia 80 kukamilika.